Ni mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Clatous Magoli. Huu ni kama msuguano sasa umeanza rasmi, ni mkali ndani ya Simba hivi sasa.
Kwanza kama ulivyosema, upande wa pili moto umewaka, wacha moto wake, sisi tunaupokea kama moto vile ulivyo. Lakini mwisho wa siku Simba kama klabu yao walipofika, sisi tulifika kwenye hizo nyakati, lakini sio kama wao ambazo sasa hivi wanazidi, na kwamba wao kikubwa tu aina ya mimi kama msimamo Simba mpaka sasa hivi kwenye klabu yao, kuanzia mashabiki, wanachama, yani hatujaelewa mpaka sasa hivi wanakihitaji nini, kwa sababu mwisho wa siku juzi ulikana Mangungu ndo shida, akapigwa makonzi pale. Leo nao wanatoka mbele tena sema shida sio Mangungu, shida bosi wao. Sasa hatujaelewa shida ya Simba ni nini, lakini lazima watoke mbele kwa pamoja waje kutuambia, sababu nina imani baada ya leo, kesho, kesho kutwa watakuja kuongea tena watu wengine wa Simba, watakuja kuambia Simba shida Mangungu. Kwa hiyo ukizungumzia Simba nadhani ni timu ambayo kwa sasa hivi ni timu ambayo ishavurugika. Ukiangalia kwenye washabiki wao, wanachama wao, viongozi wao, ni timu ambayo hawaongei lugha moja. Kama ingekuwa wanaongea lugha moja, nadhani haya mambo yasingekuwa yajitokeza kila siku. Kwenye hivi vilabu migogoro inakuwa inatokea, lakini mwisho wa siku migogoro inaisha kwa kuimaliza. Lakini yeye anashinda namna gani ya kwenda kumaliza migogoro yao? Ngoja tuwaache, sisi tunakwenda na ya kwetu.
Lakini inaonyesha ni wazi kama kuna tatizo ndani ya Simba, na tatizo hili ambao waliotoka kuongea kwenye press wamezungumza Mohamed Dewji Mo hatoi pesa, na yeye ni kuwa kama ndo mwekezaji ndani ya Simba, hafanyi usajili na simu anazima, na ndio maana haya maumivu wanapitia mashabiki wa Simba, maumivu wanayopitia ni makali kwa sababu ya mwekezaji haweki mle mzigo ambao anapaswa kuweka.
Shida wale watu ambao wamezungumza leo, mimi nazungumza wale ni machawa. Yaani mtu wote ukiwa unafanya kitu kwa maslahi yako binafsi kuliko klabu, ile ndio shida inayokuja. Mimi na imani wale ni machawa tu, watu ambao wanapewa 20% kwenye vile vilabu wanakuwa na nguvu za kuongea, kuna baadhi ya watu wanawasikiliza. Mimi nina imani kwamba wale ni ambao ndio walipiga kelele kwenye mkutano mkuu wa Simba. Baada ya mkutano mkuu wa Simba kuisha, walitoka mbele na wakasema mwenyekiti wetu muuni kamaliza mkutano kiuni, sisi kuna tuna maswali yetu ya kuwauliza. Leo wao ndio wamekuja mbele kusema mwenyekiti wetu hana shida, mwenye shida bosi wetu, bosi wao Mohamed Dewji. Ina maana watu kama hao hawezi kuwaelewa kitu gani ambao wao moja kwa moja wanakilenga. Kwanza kiufupi tu, hivi vilabu sasa hivi nataka viache na watu wa uchawa. Unajua uchawa huu unachanganya sana. Mimi na imani wale watu kama wangalikuwa wanafanya yale mambo kwa maslahi ya Simba, mpaka sasa hivi shida wangalijua, lakini kwa sababu wapo kwa maslahi, leo akipewa posho huku wanazungumza huku, wakipewa posho huku wanazungumza huku. Mimi na imani wapo watu wa Simba wanaoumia, lakini sio wale ambao wanaita press. Wale wapo kwa sababu ya maslahi binafsi na matumbo yao na kupata umaarufu kama waliokuwa nao.
Wameujua ukweli, ndio maana hawataki kumlaumu sasa hivi Murtaza Mangungu.
Hamna ukweli pale, kwa sababu pale waliongea wale wote wale, mimi naita machawa tu. Hakuna hata mtu mmoja ambaye anajua klabu ya Simba kwenye ndani inaendeshwa vipi. Mimi na imani tu kiongozi mmoja pale ndani ajilipue tu aseme ukweli, maana ndio tutajua kabisa kuna shida. Lakini wale machawa ambao juzi wamemfurahia, wamemzomea bosi wao kwenye mkutano mkuu, leo anasema anafaa hata miezi 3 bado. Wewe unaona wale watu wako sahihi? Ule ni uchawa, ni uchawa ndio tatizo. Ukiwa na uchawa mwingi hamwezi kujua nini mnachokiendea kwenye klabu yenu.
Eh?
Ninavyokuambia uchawa ukiwa mwingi ndani ya klabu yenu, ukiwa na shida hamjui mfanye nini, kwa sababu kama kweli mna maslahi ya timu, kama Mangungu Mangungu, kama Mo Mo, lakini hawaeleweki. Leo Mangungu, leo Mo, leo Mangungu. Yule mmoja alisema siku hiyo, wachezaji wetu hawajitumi. Leo unaweza ukaelewa kitu gani ambacho anachokihitaji timu ambayo yenye msimamo nchini kwa moja tu Yanga Afrika. Tukisema hii nyeusi nyeusi, hii nyeupe nyeupe, hatuna kupindisha pindisha. Tukinyooka na moja tu, hili ndio sio sahihi kwetu, sisi tunatembea na hilo, hili sahihi tunatembea na hilo, lakini wezo zetu wamekwama, hawajui kitu gani ambacho wanachokiendea kwenye klabu yao.
Wamekuja na detail lakini ambazo ziko wazi na zimekamilika, hazina pingamizi yoyote, wakitoka nazo hadharani.
Details hizo wamezipata wapi? Pale kuna kiongozi mmoja wa Simba, kuna mjumbe wa Simba pale. Details wamezipata wapi? Wale wauni tu kama wauni wengine. Mimi nakwambia na wauni wale wanatuharibia mpira wetu nchi hii. Hii masuala kuwapa hapo umaarufu wa baadhi ya watu kwenye vilabu, shida yake ndo ile. Yaani wale wamewapa umaarufu wenyewe, leo wanakwenda kuwabomoa wenyewe. Mimi na imani wote wangalikuwa kwenye matawi yao, wanatumikia matawi. Kila mmoja kwanza angeenda kuzungumza kwenye tawi. Sisi Yanga Afrika wewe tutuambie sisi, yaani tuanze kukutana sehemu tukaongee. Kila tawi na viongozi wake wa matawi, kila tawi itasema. Tawi la huku itasema, la huku itasema, sababu tupo katiba bwana. Kwa hiyo tukutane sehemu moja. Yaani sisi Yanga wote matawi Dar es Salaam tukutane sehemu tuongee. Kwa sababu ya nini? Kila tawi na nguvu yake inaweza kuongelea pale pale walipo, lakini wale wauni wanaamua tu kukutana hapa, leo wanakutana hapa. Kama kipindi kile cha wazee wa Simba na wazee wa Yanga, na wakaja mbele vijana wa Simba, wote wazee wa Simba wamesema, wazee wa Yanga wamesema hivyo.
Kwa hiyo unakuta klabu ambayo mpaka sasa hivi ni yalamu yalamu tu.
Wako kuipigania klabu lakini kwa maslahi mapana ya timu ya Simba, na wao kama mashabiki vijana ambao walizuiwa, asilimia kubwa walizuiwa na upande wa mwekezaji kwamba wasiwe timu isizalishe wanachama wapya, na hatimaye timu sasa hivi inaelekea kwenda kuzalisha wanachama wapya. Wao wamekuja na msimamo wao, lakini ambao hawamhitaji mwekezaji, kwa sababu kama anaiumbisha Simba na inairudisha nyuma miaka 50 kweusi.
Mimi nakwambia wale wahuni, hakuna mtu anayetetea Simba pale, wale wanatetea matumbo yao na maslahi yao binafsi, kwa sababu wale walipewa maarufu wa kuongea ndani ya klabu yao, ndio kitu ambacho kinachoendea mpaka sasa hivi. Mimi nina imani wapo mashabiki wa Simba wanaoumia, lakini sio wale, kwa sababu wale walitoka kwenye mkutano wao, walimwambia mwenyekiti wao amemaliza mkutano kiuni, wakapiga kelele wale. Baada ya pale wakaenda wakapewa bonanza, wakaenda kucheza. Mbona kipindi kile hakukuwa na kelele? Hii kelele zinatoka wapi? Na ndio wale wale leo Simba mchezo wa mwisho alikuwa anaongoza hapa Dar es Salaam goli 2, amekuja kufungwa, wanaibua mengine. Ndio maana nakwambia ni klabu ambayo haielewi kuanzia wanachama wake mpaka viongozi wao, hawajulikani wanahitaji nini. Kama wanandoa tu wakiwa ndani wanagombana, akija hadharani wajifanya wao wanapatana. Ndio klabu ya Simba ilivyo kwenye uongozi wao. Mwisho wa siku klabu yao ndio inapotea, na wale mashabiki ambao wao wenyewe waifanya wenye nguvu ndio hawa hawa ambao wanageuka geuka. Mimi na imani kama wao wangalisema moja kwa moja tumtaki Mangungu, angaliachia timu. Leo anakuambia anampa Mo masaa 72. Hivyo wewe unamwona nani akumpa Mo masaa 72 pale? Wakumwambia Mo masaa 72 kaa pembeni. Yupo kidume pale kusema hayo maneno?
Unataka kusema haiwezekani?
Haiwezekani. Na hakuna mwana Simba mwenye nguvu hiyo. Ile timu toka imeanza ipo chini akina Mo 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 mpaka sasa hivi akina Mo. Hakuna hata mtu mmoja kuambia ukoo wa Mo pale utoke pembeni.
Na ndo kitu ambacho hakitaki wao, kwa sababu washatoka kuwa timu ya ulisi.
Sasa kama shalisisha inakuwaje? Kwani ulisi unakuja baada ya kurisishwa, baada ya kufa baba? Na maana kama timu isharisishwa wakubali, na kama alivyosema, akiona vipi atawekea details zake mbele, mzigo wangu hapa, mimi na niondoke. Yupo wa kutoa mzigo wa Mo miaka 5 pale? Yupo wa kutoa mzigo wa Mo pale miaka 5 ambayo amehudumia Simba? Yupo?
Wako tayari kuchanga hata 10,000 10,000 mashabiki wote wa Simba.
Hawajui shida wanachama wale. Wale wazungumza wao watu watano tu wamekaa, hawajui shida wanachama wa nchi hii. Hawajui shida watu wengi oya oya. Hakuna hata mtu mmoja wa shilingi 20,000 pale hakuna. Uambie sasa Simba hii hapa, wekeni hiyo hela ili moto mlipe. Waongo wale, hata mmoja pale hayupo ambaye anaweza kulipa ile fedha.